Dar es Salaam.
Tumekaribia ndugu yangu. Dar es Salaam tulivyoiacha ndivyo tulivyoikuta.
Kwa upande wenu nyinyi lakini.
Kwa vitu vyote tuliacha wananchi wana furaha, tumewakuta wana furaha.
Na Dodoma mmeiachaje?
Tuliacha watu wengine wana maombolezo, tumewakuta waendelee na maombolezo yao. Kwa hiyo tuna furaha.
So kama mliwakuta wana furaha, mliwaacha wana furaha.
Hapana, hapana, hapana. Tuliwaacha wanasimanzi vile vile na tumewakuta wanasimanzi vile vile. Ndio furaha yetu hiyo.
Sawa sawa. Ali, mchezo dhidi ya Tabora United mkiwa ugenini mmepata bao kupitia Stephane Aziz Ki namba 10, mabao 10 na mnapata alama 3. Kwanza tuambie mchezo ulikuwa wa namna gani pale Al Hassan?
Mchezo ulikuwa mgumu kweli kweli. Tabora United walikuja wameuma meno kweli kweli. Sisi kama Young Africans, kama club kubwa, tunatoa credit zetu kwa Tabora United. Staff wao bench ya ufundi wanafanya kazi nzuri sana kuiandaa timu nzuri kimbinu. Game ilikuwa tough, pitch nayo kidogo haikuwa rafiki kwa maana ya kucheza mpira wetu ule ambao watu wamezoea, lakini sio sababu ya kushindwa kuwapa credit Tabora United kwa kazi nzuri ambayo wameifanya. Umetupa changamoto nzuri na mwisho wa siku tumepata goli moja lakini tamu. Goli moja lakini tamu. Goli tamu kwa sababu lina point 3. Unaweza kufunga goli mbili ukapata pointi moja. Kwa hiyo moja likiwa tamu na yani moja likiwa na point 3 la kwa moja la utamu.
Okay.
Ushindani wa kucheza na Tabora ukoje? Ni timu ambayo imepanda kwenye ligi ya NBC msimu huu na imewaonyesha kwamba ina hadhi ya kucheza ligi kuu.
Ile yani Tabora walichokifanya ni kama tu msikiti wa zamani uliokuwa imamu mpya. Wale jina tu ndio game, lakini wachezaji ambao wako nao ni wachezaji kweli kweli, wachezaji wa maana. Kwa hiyo ushindani ulikuwa mzuri sana. Hata wachezaji ukizungumza nao hapa wanakwambia ilikuwa pana ushindani mzuri wa kimbinu, unaweka mali wanachukua mali, wanaweka mali chini wanakuja. Na kwenda wanakuja wanakuja, ilikuwa hakuna kuogopana. Sasa tulikuwa tumewapa angalizo kwamba muendelee hivi hivi ili Watanzania wasione nyinyi ni wakamiaji. Mna timu nzuri, mmeonyesha changamoto nzuri, kwa hiyo mtakuwa muendelee hivi hivi ili watu wasione kama nyie ni wakamiaji. Akija mtu mwingine chezeni kwenye standard hii. Haimaanishi mtashinda kila siku, lakini mtakuwa mnaonyesha mchezo mzuri ambao utafanya watu waone kweli nyie mna timu nzuri. Maana inawezekana amekuja tu jana pale umeuma meno kutaka kutukamia. Unajua kwa hiyo tumwatia moyo na sisi bwana, pambaneni hivi hivi, ziko timu mbovu zitakuja kucheza na nyie, zifungeni. Zipo timu mbovu.
Hiyo kodi mmewapa, zifungeni.
Tumwambia zifungeni kwa sababu kama unaweza kucheza na Yanga 90 minutes na ukasumbuana nayo, maana yake una uwezo wa kupata ushindi na timu nyingine.
Okay.
Kwa sababu sisi kama Yanga timu tukiifunga 5, ikutana na timu iliyofungwa 5 mwenzake, zikawa 5-5-2 tumeunganisha zinashindana, unaweza ukaona viwango vyao. Kwa hiyo yule mpata akafungwa naye goli hili tena la set piece, sio kwenye open play. Ana timu ya kuzifunga timu ndio zifunga goli 5. Tabora anayo hiyo timu.
Sawa sawa.
Ana uwezo huo.
Ana uwezo huo.
Ali, watu wanasema kama vile mnawachanganya.
Semaji.
Stephane Aziz Ki kwenye ligi ana goli 10 anauasha, lakini Pacome kwenye michuano ya kimataifa ana goli 3 tofauti ya goli 1 na Karamoko. Ni kama vile mnawachanganya watu, nani ni nani huku, nani ni nani upande mwingine.
Sisi hajachanganya mtu yote, sisi tupo kwenye mipango yetu. Na hata mwalimu jana alifanya rotation ya kikosi chetu kuhakikisha wachezaji wote wanapata nafasi, wanacheza kwa ushindani na wanaonyesha walichokuwa nacho. Kwa hata jana umeona profesa alianzia nje pale juu pale akacheza muda, akacheza na Max na Azizi na bado Yanga ikaweza kucheza kwenye tempo yake. Kwa hiyo sisi tunachokifanya ni kutengeneza wachezaji bora kwenye kila eneo la uwanja. Kwa hiyo hawa ambao unaona ana perform kwenye Champions League, huku ana perform mwingine, bado ukija kwenye Champions League utaona Stephane Aziz Ki pia akaperform vizuri. Anaweza asifunge, lakini contribution yake, assist ambazo anachangia bado pia zina mchango mkubwa kwenye timu yetu. Pacome pia ukija kwenye ligi bado ana magoli kafunga na assist nyingi katoa. Kwa hiyo kila mahala tunajaribu kutengeneza vijana ambao wanakwenda kuleta ushindani kwenye kila eneo.
Sawa sawa. Semaji, wanasema kwenye upande wa ligi kuu manake imefunga mwaka na alama 3. Ni furaha kiasi gani kwa nyinyi kumaliza hivi, lakini pia Aziz Ki Stephanie, kuna taarifa zinasema kwamba goli lake ile ameli dedicate kwa mashabiki, tuweke sawa ile.
Aziz Ki ameniambia jana na hapa nilikuwa natamani atoke hapa nimuite mzungumze naye. Ushawahi kumhoji Aziz wewe?
Uzuri English ipo.
Naongea.
Ulishawahi kumhoji?
Ishatokea.
Msio anaongea ushawahi kumhoji wewe?
Ushawahi kumhoji.
Ushawahi?
Mimi nishawahi kumhoji.
Ushawahi kumhoji Aziz? Nataka nimuite hapa azungumze na nyinyi. Mwisho wa mwaka huu nataka na nyinyi muenjoy.
Okay.
Kwa hiyo nitakaa mtaniambia mnataka mmoja namuita na mnazungumza naye. Aziz mwingine?
Pacome kipo.
Kifaransa kipo?
Kipo?
Kipo si upo na wewe.
Sio unakuja hapa unaanza tu bonjour kimya. Maana unaanza tu bonjour kimya. Bwana, Azizi amededicate bao lake kama zawadi kwa mashabiki, wanachama na wapenzi wa Young Africans, ikiwa ni zawadi yake ya sikukuu za Christmas na mwaka mpya.
Mwaka babu Kaju hiyo.
Bwana, muona namba 6 ya nchi. Huyu namba 6 ya nchi. Huyu Sure Boy, Sure Boy katika maisha yake ya mpira ameniambia hajawahi kucheza namba 6.
Ana balaa sana huyu.
Yaani mara ya mwisho namba 6 alikuwa anacheza mpira mtaani zamani kweli kweli. Kile Gamondi akamtazama akaambia, wewe unaweza kuwa na shilingi 6 hapa.
Unaweza.
Na anaipiga.
Mechi ya kwanza hapa tuliocheza Dar es Salaam na nani wao ilikuwa mechi ya mwisho hapa Azam Complex, na acha bwana ya ligi bwana
Medeama. Okay.
Azam ilikuwa Mtibwa.
Mtibwa, Shua kapanga namba 6. Alikuwa na mwalimu kwenda weza akaambia kacheze pale. Jana mwenyewe ndo kawai jezi. Mwalimu jezi yangu kakae pale chini pale.
Kanogewa.
Kanogewa pale, nataka akae pale. Kwa hiyo tumekuwa na ushindani mzuri. Nilikuwa nakuelezea kuhusu zawadi ambayo Aziz Ki ametoa kwa mashabiki, na sisi kama viongozi pia tumefurahi kuona mashabiki wetu, wanachama wetu wanaumaliza mwaka wa furaha. Sisi ni tofauti na kina Pwagu ambao wanamaliza mwaka kwa maombolezo, kwa kuchamaka. Nimeona sasa hivi viongozi wanachambana na wachezaji wao, kina Pwagu mambo ni magumu kweli kweli.
Wakina Pwagu.
Kwa hiyo sisi tunafurahia namna mashabiki na wanachama Young Africans wanaumaliza mwaka kwa furaha. Kila mtu anafurahi. Hawa wanafurahi, tupo kwenye nafasi nzuri kwenye kundi la Champions League, tumepata ushindi kwenye ligi na msimamo ndio vile tu tuna kiporo. Lakini tungetamani kweli bodi ya ligi wangetugea mechi yetu na Azam tucheze mapema tukae pale juu. Yaani kama wao wengine hao wako busy viporo.
Azam tena semaje?
Hawa si wengine wako busy hawa viporo.
Ndio.
Tungepewa huyu Azam tumalizane naye hata kama ikibidi tucheze mara tatu kwa msimu. Hii tukawa tule Christmas tulikuwa tumekaa juu tungefurahi zaidi.
Tumalize naye.
Na hata uogopi gari yake imewaka.
Azam, inategemea gari gani kaka?
5.
Inategemea gari gani imewaka, inategemea ni gari gani na imewaka wapi? Gari imewakia, maana inawezekana gari imewakia Kilimani. Wewe tu ikifika hapo inatulia, mnaanza safari upya.
Na imewaka vibaya, ili sio Azam Complex tu, mpaka ugenini watu wanapigwa 4G.
Nasemaje? Gari imewakia wapi? Gari imetegeshwa Kilimani.
Oh.
Ikishakaa tambarare tu tunajua utafika Aziz.
Kama ikutana na kamlima tena.
Yaani mimi katika vitu na enjoy sasa hivi ni kuziangalia mechi za Azam.
Okay.
Sababu najua mwisho wao wapi. Mimi najua mwisho wao wapi. Najua ile gari ipo kwenye kilima inashuka, kwenye slope fulani hivi. Ikishakaa tambarare mtaanza kushuhudia nyinyi. Lakini sisi sasa wananchi upande wa pili tunafurahi kweli Azam anavyoendelea kushinda mechi zake. Kwa sababu mechi mwakani kimataifa Pwagu toka tusumbuani naye.
Aha. Taki tushindane.
Wakati sisi tunapanda ndege tunakwenda labda Egypt cha Champions League, yeye atakuwa anafanya shughuli nyingine kwenye Confederation huko. Hawezi kuja kule.
Kule ambako alisema ni kombe.
Kwa hiyo niwatie Mungu fundi kule ambako walisema ni kombe la mchongo wanaelekea.
La walioshindwa.
Niwatie moyo kina Prince Dube, kina Alassane Jao.
Alassane.
Faisal.
Alassane anafunga. Unajua gari kweli kweli ipo kwenye kilima inateremka.
Alassane. Alassane tena.
Kina Faisal, kina Kipre waendelee na hiyo kazi nzuri wanaoifanya. Kile kiporo chao kinachorushwa rushwa wanatakiwa wawaambie watu kwamba wao ni people. Yaani wasiwe na wasiwasi. Unajua ukishakuwa na timu nzuri utakuwa na uoga.
Yaani wajiachie tu.
Sasa hizi Zaka inabidi aongee sana.
Okay.
Kwamba wawakumbushe watu kwamba kile kiporo japo kina kepesha kepesha watakanyaga tu.
Watakutana.
Yaani watakanyaga tu.
Basi isipoe.
Unajua ukimtazama Pwagu anavyokwenda kwenda unasema sometimes tuwape tu pongezi bodi ya ligi. Kwa sababu kama Pwagu angeakanyaga na muziki ya Azam ilikuwa 5 Jangwani 5 Chamazi.
Tarehe 1 ilikuwa
Ilikuwa hivyo. Mnara ulikuwa unasoma huku mjini unasoma na kijijini kule.
kule mbali.
Mbande.
Na
Bwana hawa watu wasogezee mbele. Kwa mechi imepelekwa si mwezi wa pili, si mwezi wa tatu huko. Si ndio si mwezi wa tatu, si wa nne huko.
Kwa na nyinyi mmekuwa kidogo mmepata disappointment hapo.
Mimi nataka Pwagu aingie mapema kwenye yani mimi nataka nikiangalia ule msimamo Azam sasa shida yake ndio hiyo naye.
Aingie mapema kabla Azam hawajafika Tambalale.
Azam ameweza kafika mwezi wa tatu kama ameshakaa tamba.
Tambalale.
Azam naye sijui atabiriki, sasa akashangaa amefika mwezi wa tatu.
Napika toka draw.
Anakaa level.
Azam shaka amekaa tambalale.
Level.
Mambo yakawa mengine.
Mambo akawa tofauti, akapigwa, hali ikawa tofauti.
Sawa sawa. Semaji, tupe ratiba za mambo yapoje kwa sababu hivi sasa.
Bana tumeshuka leo hapa. Kinachofuatia ni timu ya taifa. Player hao ambao timu ya taifa kesho wanaripoti kwenye kamp ya timu ya taifa. Baada ya hapo kuna ratiba ya Kombe la Mapinduzi. Mchezo wetu wa kwanza ni tarehe 31, tunaondoka nchini tarehe Eti nchini.
Barani.
Ishazoea Champions League tena.
Semaji, unawaza kimataifa.
Tunaondoka Dar es Salaam tunakwenda Zanzibar tarehe 30.
Lakini ni sawa.
Tarehe 30 tutacheza mechi yetu ya kwanza pale.
Na Mapinduzi target zikoje?
Ubingwa tu.
Mnapeleka ile na 20 Kosi lote.
Ya nini?
Mashehani ameanza kuwatifua.
Tukipeleka under 20 moto ni ule ule.
Wakina Sheikh.
Lakini safari hii tunataka tukiachieve kwa Mapinduzi. Kwanza vyuma tunavyovishusha vingebi viende kule.
Viende.
Nataka Wazanzibari, na hii iweke clear, Wazanzibari safari hii kombe la Mapinduzi Yanga tunakuja kweli. Na vyuma tunavyovishusha leo siku ngapi? 5 eh? Kwenye zile siku 7 bado siku 5.
Zile siku 7 za hajasahau.
Watakuja watu Zanzibar kwa ajili ya hiyo kazi.
Maana kwa wale ambao walitoka Zanzibar, mmoja alicheza, wakasema kwamba sisi tunacheza na vijana, hatuangalii matokeo ya siku moja.
Alicheza.
Wakala hizi.
Niliona ile statement wanasema kwamba sisi tunapanga vijana kwa hiyo
Ulitizama ile?
20 ndio zile.
wasiumie na matokeo.
Sahihi.
Haya tulivyowapiga 5 walipanga wazee.
Okay.
Maana weke sawa. Mmepanga vijana wamekula 4. Mwachia moyo vijana kama tumepanga vijana msiumie. Vijana hawa wakawauliza, haya bwana nyinyi mlikula 5 mlipanga wazee?
Na ni kama mnawarisha sumu vijana wenu nao walikuwa wanaelekea kwenye 5G.
Na zilikuwa ifike 5.
Ulikuwa unatamani zifike 5 eh?
Yaani mimi nimpigia simu kocha kama Vise bwana umetuangusha. Nimeweka 4, kaambia bado. Tulikuwa tuandae bango lile, bango kubwa lile, tukaenda ku update lile.
Mweke vijana.
5-1 5 bila. Yanafuatana pale juu pale.
Lakini wanasema hakuna ubaya kwa sababu ni kiganja tu ndio hichi kidole gumba ndio
Mnamwandaa mpigaji set pieces mwingine.
Yaani kidole hiki tu ilikuwa.
kimeenda hivi.
Kimeenda hivi.